Yes, karibu tena mwanafamilia wa JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kusubscribe channel hii. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia ambaye unaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye ndio kwa mara kwa kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii ya JAhctive TV. Nikusihi gusa neno ambalo limeandikwa subscribe katika channel yetu ya JAhctive TV ambalo litakufanya wewe ujisajili moja kwa moja na kuwa mwanafamilia ambayo utaendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe hupitwi na taarifa yoyote ya kimichezo na burudani ambayo tunakuwa tukizungumza hapa kama JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi, kama tunavyofahamu kwamba Young Africans inaendelea na kambi Avic Town pale Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa kimashindano, kuhakikisha kwamba basi timu hiyo inakuwa bora zaidi chini ya kocha mpya Miguel Gamondi ambaye amechukua usukani katika kikosi hicho mara baada ya Young Africans kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Profesa Nabi Nasreddin ambaye ameomba kwenda kutafuta changamoto nyingine nje ya klabu hiyo. Sasa mara baada ya Miguel Gamondi kuchukua madaraka ama kuchukua usukani katika kikosi cha Young Africans, ameendelea kukinoa, na licha ya kwamba ameshuhudia sajili za wachezaji mbalimbali kadha wa kadha katika kikosi hicho, Miguel Gamondi tayari amekwisha kuonesha imani yake kubwa zaidi katika kikosi cha Young Africans baada ya kuona mastaa wakifanya vizuri katika uwanja wa mazoezi, na kile ambacho anajivunia yeye ndicho ambacho mashabiki wengi wanatamani kusikia, vile ambavyo anakisuka kikosi hicho na kuandaa wachezaji kuwa tishio zaidi katika msimu mpya ambao unakuja. Kumbuka mapema tarehe 9 ya mwezi huu wa 8, Young Africans itacheza mchezo wa ngao ya jamii katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam Football Club, mchezo ambao pengine wakishinda utawapeleka fainali kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa fainali aidha na Simba ama Singida Big Stars kwa ajili ya kutafuta basi mshindi ambaye atakwenda kutwaa kombe la ngao ya jamii ama ngao ya hisani, ambaye itakuwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa kufungua pazia la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2023 2024. Lakini mwisho wa siku mastaa mbalimbali katika mazoezi wamekuwa wakimshawishi kocha Miguel Gamondi kwa kile ambacho wanakifanya dimbani. Unaambiwa ushindani wa mastaa ni wengi kweli kweli na ni mkubwa sana, kwa sababu wachezaji wapya wamekuwa ingizo katika kikosi cha Young Africans, lakini pia wachezaji ambao walikuwepo katika msimu uliopita basi wanatamani kuona wanafanya makubwa zaidi katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo ushindani umeendelea kuwa mkubwa, kila mmoja akiendelea kupambana ili kupata namba ya kudumu chini ya kocha Miguel Gamondi. Naarifiwa kwamba kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi kwa sasa yupo Avic akikisuka kikosi cha timu hiyo, kwa taarifa zikibainisha kwamba Mwargentina huyo anatengeneza kikosi ambacho kitafanya vizuri bila kumtegemea mchezaji mmoja mmoja kama ambavyo ilikuwa msimu ambao umepita. Kumbukwe kuwa wakati Yanga ikifanya vizuri msimu uliopita 2022-2023 kwa kushinda mataji yote ya ndani na kufika fainali ya kombe la shirikisho chini ya kocha Nasreddine Nabi, ilikuwa ikimtegemea mshambuliaji mmoja pekee ambaye ni Fiston Kalala Mayele, lakini kwa sasa kuelekea msimu ujao 2023-2024 Yanga imeanza maisha mapya bila ya Fiston Mayele. Hata hivyo, taarifa kutoka katika kambi ya Yanga huko Avic nasema kwamba kocha Miguel Gamondi ameanza kuisuka timu hiyo na kucheza bila kumtegemea mshambuliaji mmoja, wakati akipanga safu yake ya ushambuliaji ikiwa na Kennedy Musonda, Hafiz Konkoni, Clement Mzize sambamba na Crispin Ngushi, ambao hawa wanatajwa kama watakuwa na washambuliaji ambao watakuwa ni ingizo kwa kubadilishwa badilishwa katika kikosi cha Miguel Gamondi bila kutengeneza ustaa kwa mchezaji mmoja kama ambavyo ilikuwamo hapo awali. Lakini katika kambi ambayo inaendelea huko Avic, tunaarifiwa kwamba wako baadhi ya wachezaji ambao wanamkosha kocha Miguel Gamondi katika mazoezi ambayo wanayafanya, lakini kubwa na la zaidi ni vile ambavyo wanaonesha umwamba wao mazoezini, na kocha akitoa listi ya wachezaji ambao hawa ameonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanacho cha ziada, na kocha akipendekeza kama watakuwa ni wachezaji wazuri hapo baadaye kutokana na kile ambacho wanakifanya. Star wa kwanza ama mchezaji wa kwanza ambaye anaonekana kumkosha wa kocha Miguel Gamondi kutokana na aina ya mazoezi anafanya ni Max Nzengeli. Huyu ni winga ambaye amesajiliwa na ni raia wa DR Congo. Ameonekana kuwa serious sana na kazi ambayo anaifanya na mazoezi ambayo anafanya, jambo ambalo limemfanya kocha Miguel Gamondi kusema yes, huu ni usajili mzuri ambaye mwenyewe aliupendekeza wa kijana mdogo kama huyu kutoka DR Congo, lakini aina ya mazoezi ambayo anayafanya ni moja pia ya mchezaji ambaye ameonekana yuko serious na kazi, na wakati wote yeye yupo kazini na anajua nini ambacho anakifanya. Lakini Kennedy Musonda pia ni mchezaji raia wa Zambia, mchezaji wa kimataifa ambaye naye ameonyesha juhudi zake na bidii katika mazoezi ambayo anayafanya, jambo ambalo limemfanya kocha Miguel Gamondi kuona kabisa ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wanamkosha katika kambi huko Avic. Na utafahamu pia Kennedy amebaki kama mshambuliaji ambaye pia alicheza na Fiston Mayele, lakini kwa sasa ndiye ambaye anamnoa mshambuliaji mwenzie mgeni huyu Hafiz Konkoni ambaye ametoka Bencham United, na mwisho wa siku basi anataraji kufanya mengi zaidi na makubwa kutokana na vile ambavyo wananchi wanaendelea kuwaamini wachezaji hawa. Kwa hiyo Kennedy Musonda anatajwa pia na kocha Miguel Gamondi kama aina mchezaji pia ambaye anamkosha sana katika kambi ya mazoezi kwa kile ambacho anakifanya. Pacome Zouzoua naye huyu ni mchezaji ambaye ni ingizo jipya kutoka Ivory Coast katika timu ya ASEC, akichezea timu ya ASEC Mimosas, lakini pia amekuja kuonesha kikubwa zaidi ambacho anakifanya, na kubwa na la zaidi ni aina ya mazoezi ambayo anayafanya. Hakika kocha Miguel Gamondi amediriki kusema kwamba Pacome Zouzoua naye atakuwa ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wataifanyia Young Africans makubwa zaidi, akicheza katika eneo la holding midfield, cheza nambari 10, nambari 8, anazimudu vizuri, na mwisho wa siku basi jitihada na juhudi zake katika uwanja wa mazoezi zimemdhihirishia Miguel Gamondi kuona kabisa kwamba huyu ni aina ya wachezaji ambao wana makubwa ambayo atayafanya. Lakini tukizungumza kwa habari ya goalkeeper Djigui Diarra, licha ya kwamba klabu ya Young Africans haina kocha magolikipa, lakini Djigui Diarra amekuwa ni goalkeeper ambaye amemvutia sana kocha Miguel Gamondi na akiendelea kumwaminisha kwamba ataendelea kuwa chaguo la kwanza katika kikosi cha Young Africans kwa sababu ya kile kikubwa ambacho anakifanya katika kambi ya mazoezi, akisindikizwa na Metacha sambamba na Mshery Abutwalib. Lakini Djigui Diarra ameendelea kumwaminisha kocha Miguel Gamondi kwamba yale mazuri ambayo aliyafanya msimu uliopita na kuwa golikipa bora katika michuano ya Afrika na michuano ya ndani, basi ataendelea kuyaendeleza, na ndiyo ambaye amedhihirisha ubora wake ambao anauonesha katika dimba la mazoezi. Miongoni pia mwa wachezaji wengine wa kimataifa ambao wanaonekana kumkosha kocha Miguel Gamondi ni sambamba na Gift Fred, beki la kimataifa hili likionekana kufanya makubwa kweli kweli, na mwisho wa siku ni beki wa kati anachuana namba na Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job ambao pia wako pale sambamba na Ibrahim Bacca, lakini Gift Fred anaonekana kuwa beki mzuri ambaye kuna makubwa ambayo atayafanya, na usajili wake mpaka sasa bado unaonekana kuzaa matunda kutokana na kile ambacho anakionyesha katika dimba la mazoezi, licha ya kwamba kuna upinzani katika namba ambayo anaicheza. Upinzani ni mkubwa kweli kweli, lakini anaendelea kumhakikishia kocha Miguel Gamondi kwamba ikiwa atamwamini basi kuna makubwa zaidi ambayo atayafanya katika kikosi cha Young Africans. Wachezaji wazawa ambao wanamkosha kocha Miguel Gamondi na mchezaji ambaye anatajwa kama huenda Miguel Gamondi akamfanya kama star katika kikosi hicho ni Zawadi Peter Mauya Doctor. Ni kiungo, lakini katika eneo ambalo anacheza utafahamu kabisa lina upinzani mkubwa kweli kweli. Yuko Jonas Mkude, yuko Mudathir Yahya Bas, yuko Khalid Aucho daktari wa soka, yuko pia Abubakar Salum Sure Boy ambaye pia anacheza katika eneo hilo. Kwa hiyo pia unaweza ukaona ni eneo ambalo limesheheni idadi kubwa sana ya wachezaji, lakini mwisho wa siku Zawadi Mauya anatajwa kama mchezaji ambaye amemkosha sana kocha Miguel Gamondi katika kikosi cha Young Africans katika mazoezi ambayo anayafanya. Anatajwa kama ni mchezaji wa moto kweli kweli ambaye anakuja kwa kasi ya juu, na mwisho wa siku kocha anaendelea kufurahishwa na kiwango chake katika dimba la mazoezi. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ambayo wananchi wanatakiwa kuyategemea kutoka kwa Zawadi Peter Mauya. Lakini mchezaji mwingine mzawa ambaye anaendelea kumkosha kocha Miguel Gamondi ni pamoja na Abubakar Salum Sure Boy, naye pia anacheza katika eneo la kiungo, ikionekana kama ni mchezaji ambaye ana mengi zaidi ambayo kocha wa Young Africans Miguel Gamondi akiendelea kumwamini na kumpa nafasi basi atafanya makubwa zaidi, lakini ameshavutiwa na kiwango chake katika dimba la mazoezi ambacho amekuwa akikionyesha. Bila kumsahau pia Nickson Kibabage ni beki ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ya Singida Fountain Gate Football Club.
Lakini ni mengi ambayo ameyafanya kutokana na vile ambavyo amekuwa akionyesha jitihada na juhudi katika uwanja wa mazoezi. Nickson Kibabage anacheza katika beki ya kushoto namba 3, na wakati mwingi pia amekuwa akipanda na kushuka, jambo ambalo linamsababisha pia kocha Miguel Gamondi kuona kama nyota huyu anaweza akawa na mengi zaidi ambayo anaweza akadeliver kwa wananchi hapo baadaye katika michuano mbalimbali. Bila kumsahau pia Dickson Job, naye pia ni beki ambaye anacheza katika position mbili, beki wa kati na beki nambari 2. Amekuwa pia na makubwa ambayo ameyafanya katika uwanja wa mazoezi, ambaye anaendelea kumshawishi kocha Miguel Gamondi ambaye anafikiria hata katika first 11 ni nani ataingia, nani ataanzia bench, kutokana na aina ya wachezaji ambao yuko nao na ambao pia wamekuwa wakionyesha jitihada kubwa kweli kweli katika swala zima la mazoezi. Faridi Musa Malik anatajwa pia kama mchezaji ambaye anaonyesha jitihada kubwa sana katika uwanja wa mazoezi, jambo ambalo linamfanya kocha Miguel Gamondi kuendelea kuwaamini wachezaji hawa na kuona kwamba vile ambavyo atawatumia katika kikosi, nani ambaye atasimama katika nafasi husika wakati wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya wachezaji ambao kocha Miguel Gamondi amewaorodhesha na kuwataja kama wachezaji ambao wamemkosha sana katika mazoezi, licha ya kwamba wachezaji wote wanaendana na kasi yake ya mazoezi, lakini hawa ni wale baadhi ya wale ambao wameonyesha kiwango bora zaidi na bado anaendelea kuwafua wote ili kufanya vizuri na mwisho wa siku wamchangamotishe ama wampe changamoto kujua ni nani ataanza katika kikosi cha kwanza na nani atasubiri bench. Kwa hiyo hicho ndicho kinajiri huko Avic. Una maoni gani katika hicho ambacho kinaendelea huko? Usisite kutuandikia hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV, endelea kusubscribe channel hii, kaa karibu nasi ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Endelea kutufuatilia JAhctive TV kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.